Vitongoji vyetu vyote, wajumbe wa kijiji, lakini na viti maalum. Kata ya Kagera ni kata pekee iliyomtoa mwanamke kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji Kagera. Kagera moto! Kagera moto moto! Kiukweli sisi Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ukerewe wakiongozwa na mimi mwenyewe mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Ukerewe Neema Edward Mgobela, tuna furaha kubwa. Ndiyo maana mnaona leo ofisi ya Umoja wa Wanawake iko hapa kuungana na ninyi. Furaha yetu hii tunaipeleka kata ya Kagera, kijiji cha Kagera. Lakini kwa maelekezo ya viongozi wetu wakuu, mwenyekiti wa taifa mama yetu FCC Mary Chatanda na makamu wake Zainabu Shomari pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa walitoa maelekezo palipo na mgombea mwanamke katika nafasi za vitongoji na vijiji vyetu, ofisi ya Umoja wa Wanawake lazima tushiriki 100%. Baada ya kupokea maelekezo ya viongozi wetu, ndio maana leo mnatuona hapa tunamsindikiza mwali wetu. Si mnamuona? Tunamsindikiza mwali wetu, mwanamke shupavu, jasiri na mwongoza njia. Nina imani hakuna mwanamke aliwahi kupewa nafasi au kuaminiwa nafasi na akawaangusha wananchi, hilo halipo.
Viongozi wa chama wanakuja kwenye ofisi zao. Maana mtendaji ni wa kwetu, mwajiriwa wetu. Sisi oye. Tumefika katika ofisi ya mtendaji.
CCM Ukerewe moto moto. Mgombea wetu wa kijiji cha Kagera mwanamke shupavu moto moto. Nani kama Kadia? Nani kama Kadia? Piga makofi kwa Kadia. Asante sana. Nimlete nisimlete? Nimlete mwali wetu nisimlete? Haya DJ.
Naitwa Leokadia Magesa Nyakutengwa, ni mkazi wa kata ya Kagera, kijiji cha Kagera, kitongoji cha Mission. Mimi binafsi ni mwanamke niliyejitokeza kugombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Kagera, na napenda kumshukuru Mungu katika mchakato huo niliweza kushinda, sababu tulikuwa ni wagombea watatu, mmoja hakuonekana. Kati ya wawili tuliobaki, mimi nilishinda kwa kura 276. Mpinzani wangu alipata kura 208. Hivyo ni faraja yangu kuona kwamba kusubutu kwangu kumenifanikishia kufika mpaka hapa nilipo leo. Pili, kwa wilaya ya Ukerewe nipende kushukuru tu kwamba ni mimi mama pekee ambaye nilijitokeza, ambaye nimesubutu na nimeweza na nimepambana, hatimaye nimepata kufanikiwa katika nafasi hii. Ninapenda kuishukuru ofisi yangu ya UWT, imefanya kitu kimoja cha pekee sana na cha tofauti. Nitakuwa mchoyo wa fadhila pia nisiposema asante kutokana na hiyo ofisi. Wamejitoa kwa hali na mali, hasa mwenyekiti wa wilaya Neema Edward Mgobela ndiye kafanikisha jambo hili, kwa sababu sisi tumeitwa, kafanya nini, kapambana nini, kawezaje, ni yeye mwenyewe kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hivyo sasa sina sababu ya kusema kwamba nimpongeze, nimshukuru, nimuombee kila pale alipotoa. Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia na amzidishie nguvu.
Kwa miaka 5 baadayo ijayo namuombea miaka 5 tena ili aweze kusapoti kama alivyonisapoti mimi kwa mambo mengine tena yatakayokuwa yanajitokeza kupitia ofisi yake. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wadau wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote waliosapoti jambo hili mpaka kulifikisha mwisho hapo lilipofikia. Nina kila sababu ya msingi ya kusema asante na kumshukuru Mwenyezi Mungu sana zaidi ya sana, kwa sababu bila yeye mimi peke yangu nisingeweza. Lakini hapa si mwanzo wala mwisho, bado ninaendelea na safari, kwa sababu fomu hii niliyoichukua leo ni fomu ya kwenda kugombea na wapinzani ambao sasa na wao wamesimamisha mgombea wao. Pia nitahitaji ushirikiano wa wanachama, wananchi kwa ujumla ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ambao sio wakereketo wa Chama cha Mapinduzi, ambao wanatambua juhudi zangu na nguvu yangu mpaka hapa nilipo leo. Kwa sababu mimi katika kijiji hiki au katika kata hii si mgeni, ni mzaliwa. Na upande wa maendeleo wanajua nguvu yangu na kasi yangu ya maendeleo mpaka leo kusubutu kuomba nafasi hii. Nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Misheni kwa muda wa miaka 15, awamu 3. Hivyo sasa nimeona inatosha kutoka katika nafasi hii kupanda katika nafasi nyingine. Hivyo uwezo ninao, nguvu ninayo, ndio maana nimesubutu kuomba nafasi hii.